Kamwe. Sasa kwa sababu kule nilivyopita kule kwa vijana wa sekondari tumeweza kugawa zawadi. Kwa hiyo hapa ningependa nipate wasichana wawili ambao nataka niwalipie kuwa wanachama rasmi wa Yanga kuanzia leo. Wasichana wawili.
Hawalipiwi. Hawalipiwi bure bure.
Ngoja sasa, ngoja kwanza, ngoja sasa kwanza, ngoja. Sasa inabidi wako wapi?
Sasa
Basi.
mkurugenzi, hamna hela ya bure. Hela lazima mtaitolee jasho.
Sasa mngekuja kwanza hapa kabla ya kuendelea. Na kadi zao nataka tuwakabidhi hapa hapa. Unajua lazima kidogo gender to balance.
Ikija huyu, ikija Pacome Day,
Ngoja, kuna mmoja mdogo mdogo pia nimemuona pale.
huyu piga bleach hii nywele.
Njoo njoo njoo. Yule kavaa jezi kabisa, simwache. Basi tufanye watatu kwa kuanzia.
Kwa nini umetenga masela?
Lazima
Bana masela mmetengwa.
Masela kule wameshashinda sana zawadi. Lazima tu balance kidogo kule masela tu ndo wamepata zawadi.
Eti mmekubali? Hapana, tafuteni hela.
Kwa hiyo tumewachagua hawa kama mfano bora kwamba wanachama wetu pia tumezingatia ajenda. Sawa eh? Tunao wanachama wenye ajenda ya kiume, tunao wanachama pia wenye ajenda ya kike. Na hawa dada zetu ni lazima pia tuendelee kuwasapoti na kuwapa hamasa. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya mimi na idara yangu kama hamasa kwa ajenda ya wasichana, na wenyewe waweze kuwa mwamko kwa hapa chuoni kuhakikisha kwamba zoezi la usajili linakimbia. Kwa hiyo hawa watakuwa ni mabalozi wetu. Kwa hiyo sio tu kwamba wanapata hii kadi leo. Hiyo kadi itabidi muitumie kama mabalozi kuhamasisha na wasichana wengine waweze kuipata. Sawa eh? Haya, na ninaomba zoezi hili likamilike hapa hapa. Unajua hapa ni papo kwa papo. Nataka tuione na kadi ikiwa na tuwapate hapa hapa ikiwa natoka. Ngoja tuhakiki hapa. Anaanza nani hapa? Kapande print kabisa hapa. Anaanza nani? Dynasty nani?
Daniel ndio huyu nywele kichini.
Ehe, njoo hapa Dynasty. Dynasty sogea hapa kabisa.
Nungu nungu huyo.
Ya Dynasty iko wapi?
Chai hapa na
Naam.
Wanangu, msisikie vibaya. Ni utaratibu tu wa maisha huo.
Sawa, tunataka kuona kadi yake inatoka.
Kadi ya Yanga ukaja ukang'oa mtu kutoka kadi yake.
Nyewe ingize tu mtatuma.
Kumbe kujeta juu.
Ni cha jambo dogo hiyo.
Afande, toa kadi toke hapo hapo, waandishi waone kwamba huyu mashine inafanya kazi. Yaani hapo hapo kitu kitoke. Na hii kadi ya Yanga na Dynasty, hii kadi ya Yanga itumie pia kwenye sehemu ya kupandisha mahari yako. Anataka kukuoa, unamtajia kiwango,
Na nyinyi washirika wetu sasa.
unamtajia na kadi yako ya Yanga.
Na hao washirika wetu nyinyi CRDB na NMB. Hii ni changamoto kwenu. Mmeona hii mzigo una print hapa hapa. Kwa hiyo prepaid kadi zenu. Sawa? Zungumzeni na watu wenu wa makao makuu, tumeshazungumza nao. Waharakishe jambo, prepaid kadi zianze kutoka instantly, zitawasaidia sana tabaka la wasomi kama hao ambao wahitaji kupoteza muda wa masomo na kuja kupanga foleni kusubiri kadi. Hapa dakika 5 tu kitu kinatoka. Dakika 5 tu hapa inatoka.
Jamani, hiyo ni zawadi eh? Hawa mkurugenzi yeye ndo anawalipia. Na anafanya hivyo kama mfano na kutengeneza motisha kwa wanafunzi muweze kuona sasa ili zoezi ni rahisi kiasi gani. Kwa hiyo yawezekana akirudi tena mkurugenzi, niliwaambia mwanzoni wenzenu huko tulipotoka kuna kitu alifaidi kutoka kwa mkurugenzi. Sasa hapa kwa bahati mbaya au nzuri wamefaidi watu wangapi? Wanne. Umeelewa eh? Wanne. Kwa hiyo yawezekana tukirudi tena, na uzuri ni kwamba hata umeona wanne, watatu.
Ongeza nani? Hawa watatu.
Sasa msemaji wetu ambaye muda mwingi sisi ndo tunambeba huyu, si ndio? Na yeye amtoe mwana mmoja amlipie Amlipie mwana mmoja, wamesema wawe wanangu.
Tayari? Jimmy. Jimmy. Jimmy, kadi iko tayari inatoka.
Haya, zoezi la kadi kule liko tayari.
Tunatoa tu moja alafu tunagawa alafu tuna zile nyingine zitatoka.
Okay, sawa.
Sogea hapo, sogea uione kadi yako ikiwa inatoka. Ishuhudie mwenyewe hapo kadi ikiwa inatoka. Hii ndio maana halisi ya usajili wa kidijitali. Hii ndio timu pekee inayotoa kadi kwa namna hii, timu pekee. Sawa eh? Ehe.
Mwanaume alikuwa tayari kulipiwa ajiandae.
Upande bado?
Kama uko tayari kulipiwa, njoo. Na vile vile ukishalipiwa
Angalia kwa tayari. Haya, kadi inatoka, kadi inatoka. Hii ndio kadi yenye thamani zaidi kwa wanachama hapa nchini.
utaondoka nao, utaenda nao, mechi ikiisha utawarudisha.
Pande kadi itoke.
Ukitaka kula lazima ufanyeje? Ukitaka kula lazima
Lewa, lewa. Mzigo huu hapa. Haya, njoo nikukabidhi. Mzigo huu hapa.
isome hiyo mkurugenzi.
Natoka na nywele zake mwenyewe.
Eti huyu si wewe?
Picha za nywele zake zile.
Haya, njoo nikukabidhi. Sasa na nyinyi wengine, asanteni, tukulie tugawe.